Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Mei 7 na kichwa cha somo kinasema Njoo Jinsi Ulivyo. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa saa huu, muda huu tunapojifunza neno lako. Fungua akili zetu, tusaidie tuelewe, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Fungu ni katika Yeremia 13 fungu la 23, nalo limeandikwa: Je, mkushi aweza kuibadili ngozi yake, au chui madoadoa yake? Kama aweza, ndipo na ninyi mnaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya. Mungu hachukulii dhambi zote kuwa na ukubwa sawa. Kuna viwango vya hatia katika makadirio yake, na vile vile katika yale ya mwanadamu. Lakini hata kama kitendo hiki au kile kibaya kinaweza kuonekana kuwa kidogo machoni pa wanadamu, hakuna dhambi iliyo ndogo machoni pa Mungu. Hukumu ya mwanadamu ni ya upendeleo isiyo kamilifu, lakini Mungu anavichukulia vitu vyote katika uhalisia wake. Mlevi anapuuzwa na anaambiwa kuwa dhambi yake itamzuia asiende mbinguni, wakati kiburi, ubinafsi, kutamani mara nyingi vinaachwa bila kukemewa. Lakini hizi ni dhambi zinazomchukiza Mungu haswa, kwa maana zinapingana na wema wa tabia yake. Kwa upendo ule usio na ubinafsi ambao ni mandhari halisi ya ulimwengu usioanguka, yeye aangukaye katika baadhi ya dhambi mbaya kabisa anaweza kuhisi hali ya aibu yake na upungufu na hitaji lake la neema ya Yesu. Lakini kiburi hakihisi kuwa na uhitaji, na hivyo kinaufunga moyo dhidi ya Kristo na baraka za milele alizokuja kutoa. Ikiwa unaona hali yako ya dhambi, usingoje mpaka utakapojifanya kuwa bora. Ni wengi kiasi gani wanaodhani kuwa sio wema kiasi cha kutosha kuja kwa Kristo? Je, unategemea kuwa bora kwa njia ya juhudi zako mwenyewe? Msaada wetu pekee upo kwa Mungu. Hatupaswi kusubiria ushawishi wenye nguvu zaidi, fursa bora zaidi, au tabia takatifu zaidi. Hatuwezi kufanya chochote kwa ajili yetu wenyewe. Ni lazima tuje kwa Kristo jinsi tulivyo. Jitoe kwa Yesu bila kuchelewa. Yeye pekee kwa uweza wa neema yake anaweza kukukomboa kutoka katika uangamivu. Yeye pekee ndiye anayeweza kuleta nguvu zako za maadili na kiakili katika hali ya afya. Moyo wako unaweza kuwa na upendo ukiwa na upendo wa Mungu. Uelewa wako kuwa wazi na uliokomaa, dhamiri yako yenye nuru, imara na safi, mapenzi yako ya haki na yaliyotakaswa chini ya udhibiti wa Roho wa Mungu. Unaweza kujifanya mwenyewe kuwa kile unachokichagua. Ikiwa sasa mtakabiliana haswa, mkiacha kutenda mabaya na kujifunza kutenda mema, ndipo mtakuwa na furaha kweli kweli, mtafaulu katika vita vya maisha na kupanda kwa utukufu na heshima katika maisha bora kuliko haya.